Mimi nimeungua, nilikuwa jikoni napika. Nilipokuwa napika nikakoleza jiko la mkaa, nilipokoleza nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, nilipotoka moto ukawa umekolea. Nilikuwa nataka nibandike sufuria. Nilipotaka nibandike sufuria, ghafla nikafanyaje, nimeanguka, niseme kama upepo umenipiga mimi mwenyewe bila kujielewa.
Tulikuwa tunatokea Kariakoo kwenye daladala, tulipofika kwenye mataa pale, daladala yetu sisi ikapigwa na tenki ya mafuta ilikuwa inatoka bandarini, ndio kilichosababisha mpaka kuwa hivyo.
Hii ajali nilipata kuchoma na mama wa kambo kwenye kikaango cha mafuta ya samaki, alinisukuniza mle kwenye mafuta ya samaki mle.
I would say this time one of the biggest things is we're now working in the new operating rooms here at the Aga Khan Hospital, which are really state-of-the-art. They are fantastic. They are big. They have fantastic equipment, and so I think that made a big difference. And then particularly because of that, because of both the quality and also the quantity of the operating rooms here, we were able to perform surgery on a much larger number of patients than we normally would. In previous years, we've operated between 20 and 30 patients, and this time we brought a larger team and we were able to perform surgery for 41 patients over 3 days. I think something that's particularly exciting this year is that we really focused on bringing patients outside of Dar es Salaam from the outlying regions into the hospital and offering them surgery. Logistically, this required a lot more coordination when we coordinated that through the Aga Khan outlying facilities. We screened a very large number of patients from these different villages and small communities, and then they came to Dar es Salaam for further evaluation. What was exciting about that was that with this approach, we were able to really identify patients that had the greatest need, that they had had injuries that had had very little treatment. So they were both the neediest, the patients who had the greatest need, but also the patients that we could help the most.
Lakini kwa leo tunaenda kujikita zaidi mioto inayotokea kwenye makazi yetu, majumbani kwetu, kwa maana ya aidha mama alikuwa anapika au mtoto kwa bahati mbaya alisogelea maji ya moto ambako mama alikuwa anapika. Na ajali hizi mara nyingi zinazotokea kwenye mazingira yetu ya nyumbani, hususan jikoni, zimekuwa zikituachia majeraha. Kwa hiyo jitahidi unaposema naenda jikoni kupika, jitahidi uwe na lengo hilo tu la kupika na upike kwa umakini.
Nashukuru huduma zote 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 tumepatiwa bure. Nifurahi kukaa kwenye nchi yangu, nifurahi hao watu wa nje waliokuja kutufanyia, wa Marekani, wa Australia, wa Canada, wa China. Kwa hiyo nafurahi operation ya mwanangu imeenda vizuri, ametoka vizuri kwa wakati.
When we help women to get better and the small children and the girls, it will also help the whole family.